Sasa tutaenda kujifunza namna ya kufungua account ya Deriv account kwa wale ambao wanataka kutrade volatilities au kwa jina jingine la jumla tunaweza tukasema ni indices. Sasa ukiwa unafungua account ya Deriv lazima uanze na demo account then utaenda real account. Sasa unapofungua demo account kuna njia mbili. Mtu anaweza akawa amekutumia link kwa ajili ya referral, yani referral link kwa ajili ya apate commission, au kama hauna mtu wa kukutumia link au haujapata link, sio shida, unaweza ukatumia Google. Ukaenda Google ukaandika deriv.com, deriv.com. Sasa ukienda Google ukiandika deriv.com itakuletea sehemu kama hii hapa. Labda let's say unaenda Google unaandika deriv.com kama ifuatavyo. Uta click neno deriv.com, hiyo web. Sasa ukishafika hapa kwenye hii web yake na kwenye hii site yake ya deriv.com, utakachokifanya unakuja moja kwa moja create, utakuja hapa neno login, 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 utagusa neno login. Ukishagusa neno login watakuletea sehemu ya kulogin. Sasa hapa kwenye kulogin kuna sehemu amekuandikia uweke email na uweke password. Sasa hapo wanao login ni wale ambao tayari wana account, lakini sasa wewe kama hauna account unafanyaje? Unakuja hapa chini ameandika create new account, utagusa hilo neno la ready, create new account. Yes, hilo neno la ready create new account likisha open, kuna sehemu hapa imeandikwa I agree to the terms and condition, utaimark. Then kuna box hapa limeandikwa enter your email address to begin, utaandika address, email address. Kwa hiyo hapa hakikisha unaandika email ambayo haijawahi kutumika, haijawahi kutumika. Haya, mimi nimeandika email tayari hapo. Then baada ya kuandika email umeagree terms and condition, then utagusa neno create demo account. Baada ya kugusa neno create demo account, kuna message watakutumia kwenye inbox kwa ajili ya verification. Kwa hiyo utaenda kwenye Gmail yako. Yeah, message hiyo hapo ya Deriv nitai-click. You are near there, thank you for creating an account. Then utagusa neno verify my email. Utagusa neno verify my email. Haya, tutasubiri open. Sasa baada hapo kuna vitu vya kujaza hapo, country Tanzania, citizenship utachagua hapo Tanzania tu, utachagua mpaka nione inayonihusu. Ziko nyingi nyingi nyingi, unaangalia inayokuhusu. Hiyo hapo utagusa tena Tanzania, then unakuja next step, hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni kuweka password. Ina load mtandao network kidogo, lakini hatua inayofuata unaweka password. Tusubiri twende hatua kwa hatua.